Mheshimiwa, ukisoma wording ya Mheshimiwa, deferring of a witness is not a matter of cause, ni a matter of discretion. Na kifungu hichi hakikuwekwa kwa ajili ya kuupa upande fulani convenience, kiliwekwa kuipa mahakama discretion ya kuenhance power yake ya control proceedings. Na ndio maana operating word pale ni kwamba ambaye ana defer ni mahakama, the court may. Kwa inaweza ikadefer yenyewe suo motu kutokana na mazingira yaliyoko mbele yake, au ikapermit presumption kwamba upon application. Lakini maneno yote mawili ni indicative of judicial exercise of discretion, na source zake za judicial exercise of discretion ziko nyingi: common sense, orderly conduct of proceedings, lakini kubwa kuliko yote ni sababu za kisheria. Wenzetu leo ulipowauliza iwapo wako tayari kuendelea na usikilizwaji, walikuambia without qualification kwamba wako tayari. Hakuna mara popote walitoa antecedent information kwamba mheshimiwa, tutakwenda na shahidi huyu mpaka kipande fulani, halafu tuta make this and this application. They never did. Na hata sasa hivi wakati wana place hayo maombi ili mahakama ipermit the deference ya hiyo testimony, wameongea in very general terms kwamba wanaomba ushahidi wa huyu deferred mpaka mchunguzi aje afanye mazoezi fulani ya kutoa ushahidi. Mheshimiwa, hiyo sio sababu ya kisheria wala ya kimantiki. Ni nini kilichowazuia kujipanga vizuri? Aje kwanza huyo mchunguzi atende into evidence hiyo flash disk, halafu baadaye shahidi huyu aje atoe ushahidi without interruption, because this is legally and factually cumbersome what has just happened, and that application swims in a sea of cumbersomeness, and we move you to so find.
Sorry. Okay, endelea.
Mheshimiwa, samahani dakika moja, kuna authority ya Court of Appeal nilikuwa naitafuta, sasa inafunguka taratibu, ambayo ilifafanua. Sekunde moja, naomba nivumilie mheshimiwa. Mheshimiwa, ni criminal appeal namba 159 2015, Mashaka Juma Ntalula dhidi ya Jamhuri. Criminal appeal namba 159 2015,
100 na ngapi?
Criminal appeal namba 159 of 2015, Mashaka Juma Ntalula versus the Republic. Na ujumbe wa jumla katika shauri hilo la mahakama ya rufaa Ni kwamba kudefer ushahidi wa shahidi is not a matter of cause, bali one of proper exercise of judicial discretion. Kwa hiyo mheshimiwa, tunapinga maombi hayo. Ni maombi ambayo yako disruptive to the orderly conduct of proceedings. Ni maombi ambayo net effect yake ni kupoteza tu muda. Basically, we have not, yani, we will not have achieved anything today, anything meaningful. Kwa hiyo, kwa sababu kifungu husika kinaruhusu, samahani, kwa sababu 147.4 kifungu cha 147 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya ushahidi sura ya 6 kama marekebisho mwaka 2022 kinaruhusu shahidi kuwa recalled kwa ajili ya examination in chief au further cross examination. Uamuru shahidi huyu amalize ushahidi mpaka pale atakapoishia, ahojiwe maswali, na upande wa mashtaka watumie fursa ya kisheria ya 147.4 kumuita tena for further examination in chief baada ya huyo mtu wanayekusudia aje kutoa kielelezo kuwa amekitoa, kwa sababu bottom line tumemsikia hapa anatafsiri mpaka effect ya maneno, so hakuna kitu cha ziada ambacho kwenye ushahidi wake ukiacha kutambua, yani ukiacha masuala ya utambuzi wa content za hiyo exhibit, essence ya ushahidi wake, yeye ndo aliye discover stroke aliye design crime. Kwa kama wenzetu ndipo alipoishia kwa maana ya ushahidi wake, waamriwe watafute exit point, wafunge ushahidi, tumuhoji kuhusu namna alivyotambua utendaji wa kosa. Halafu huko mbeleni kama bado wanakusudia watamwita tena, sheria inaruhusu aje kudeal na content ya hicho kitu, kama kweli basi kitaingia kama exhibit, kwa sababu hatari ya hii order ukiwapa carte blanche ni kwamba mpaka leo hatufahamu kwamba hicho kielelezo kama kitavuka kizingiti cha objections, na tunaarifu kwamba tunakusudia kuobject. Sasa hatujui mahakama itaamua nini kwenye objection. Hatari ni kwamba ukisema unaruhusu kudefer ushahidi wa huyu, unaweza kujikuta ushahidi wake unakuwa deferred sine die bila kujua ni lini ataitwa tena. Sasa justice, orderly conduct proceedings, common sense, sheria vyote haviruhusu speculative approach ya namna hiyo. It's not the domain of the court to engage itself in speculative undertakings that are not predictable. Kwa tunaomba Mheshimiwa Hakimu waamriwe wamalize ushahidi wa shahidi huyu, tumuhoji maswali, alafu watatumia 147.4 kumuita aje kufanya zoezi lilobakia vis-a-vis hicho kielelezo, kama kweli basi kitavuka hiyo threshold. Yeah. Kwa sababu huyo shahidi akifa kwa mfano kabla ya kuja, I mean there are so many speculative issues ambazo mwisho wake hatuuoni mheshimiwa. Yeah. Lakini pia hata wewe unapoandika oda yako kwamba umedefer, lazima mtu anaenda kuangalia faili mbele aone kulikuwa kuna sababu ya msingi, na sio tu kwamba ombi lilitolewa likakubaliwa. So we strenuously and insistently object to that prayer. We'll rejoin at a later date, I mean later hour.
Mheshimiwa Mpoki, ni tayari mmeshamaliza? Mshamaliza? Mheshimiwa Katuga Nasoro, wakili wa serikali.
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, nitaanza kujibu hayo mapingamizi yao, alafu kama kuna kitu nitakiacha wenzangu tutaomba wapate nafasi nao kuchangia. Lakini Mheshimiwa, nimewasikia wenzetu kwenye lile ombi ambalo sisi tumeomba. Kwanza tu Mheshimiwa, naomba mahakama yako inoti, kulikuwa kuna mapingamizi yenye kujichanganya. Kiongozi wa jopo amesema hakuna hiyo sheria inayoruhusu kuahirisha ushahidi, lakini tunaishukuru mahakama ikamuonyesha kifungu tulichokitaja. Najua kakaangu hapo kidogo alipitiwa. Lakini cha pili, wanakubali kwamba kipo kifungu kinachoruhusu kuahirisha ushahidi wa shahidi fulani mpaka shahidi mmoja au zaidi ya shahidi mmoja atoe ushahidi, basi ushahidi mwingine aje amalize ushahidi wake. Wanakubali uwepo wa kifungu cha 147 kifungu kidogo cha 5, lakini wanasema hiki ni discretion ya mahakama, na wanasema mahakama itumie busara katika kutumia hivi discretion katika kutumia utashi wake. Na sisi tunaungana nao kwenye hilo, tunaungana nao kwamba mahakama itumie busara katika kutumia utashi wake kuamua jambo hili, na hilo linaungwa mkono na kesi aliyoitaja kakangu Kibatala kwamba ndugu yangu kwamba mahakama inasisitizwa kutumia busara katika kutumia utashi wake. Tunakubaliana nayo kabisa. Lakini mheshimiwa, kifungu cha 147 kaka yetu Kibatala anatuomba tuendelee naye huyu shahidi, alafu tuje tumrecall kwenye sub 4. Kwa hiyo anakubali matumizi ya sub 4 ya section 147, lakini anakataa matumizi ya 147 sub 5. Sub 5. Mheshimiwa, vifungu havitungwi kwa ajili ya kumfurahisha mtu, na havipo hapa kwa ajili, they are not for cosmetics mheshimiwa. Vipo kwa ajili ya kuisaidia mahakama ifike katika kutenda haki. Mheshimiwa, haki haiko upande mmoja kama ambavyo wenzetu wanataka iwe. Wanasema hivi vifungu havimfevi upande mmoja, hata sisi hawajawahi kukitumia wao tukakipinga. Kwa hiyo hiki hata wao wanaweza wakakitumia, hakijasema na upande gani, ila kimesema examination ya witness, jinsi ya kumuongoza shahidi. Mheshimiwa, shahidi wetu amelay foundation alivyofanyia kazi na kielelezo alivyokipeleka kwa ajili ya kufanyiwa uchambuzi, amini kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi samahani. Lakini mheshimiwa, shahidi ameonyesha uwezo wa kujitambua na yale yaliyokuwepo mle ndani kwa jinsi alivyotoa ushahidi. Ushahidi wake umelalia kwenye picha mjongeo ambayo yeye ndo anayezungumzia, ndo ushahidi wake. Mheshimiwa, mahakama yako tukufu inatoa haki kwa pande zote mbili kusikilizwa kwa haki na kwa utimilifu. Tunaposema shahidi huyu hajamaliza, ina maana hatujasikilizwa kwa utimilifu. General, kwamba hicho ambacho wapelelezi wanafanya. Sasa tuambie General, wewe yani tuliambie sasa specifically wewe ulifanya nini kwenye hiyo PF 145 kama unavyosema?
Mheshimiwa Hakimu, kwenye PF 145 niliandika majina yangu,
Ndio.
aina ya kielelezo, sehemu kilipopatikana, ikiwa ni pamoja na kuweka alama ya utambuzi ambapo niliandika alama DM.
D N D M.
DM. Yes.
Iambie mahakama unasema ulikiambatisha kama niko Kiswahili sawa, labda tunatofautiana. Uliattach sio? Uliambatisha vipi yani hicho ki PF145 na kielelezo?
Mheshimiwa Hakimu, niliambatanisha kwa kutumia kamba ambayo unaweza ukaifunga kwenye flash pamoja na ile PF 145.
Ulisema masaa mangapi mara kwanza ukubwa wa hiyo picha mjongeo?
Mheshimiwa Hakimu, picha ile ilikuwa na urefu wa kama masaa 3.
Kama masaa 3.
Yes.
Na unaweza ukakumbuka kama unakumbuka, lakini ukubwa wake sasa sijui nitakuwa niko sahihi haya maneno ya kikompyuta. Ukubwa wake.
Mheshimiwa Hakimu, nakumbuka ukubwa wa lile faili wa ile picha mjongeo ulikuwa ni takriban MB 500. Megabytes 500.
MB 500.
Ukubwa gani rudia?
MB 500 na kitu ndio.
MB 500. MB unaongea taratibu, MB 500 na
Yaani takriban MB 500 kuendelea. Na video ile nilipakua kwenye mfumo wa MP4.
uliipakua kwa mfumo
MP4.
MP4.
hiyo, Kiingereza chake nini?
Yaani ni
Mfumo kwa Kiingereza chake unaita nini? Sio ikaa iko tofauti tukatafsiri tofauti. Yaani umesema umepakua kwenye mfumo wa MP4.
Hapana, yani ile video iko kwenye MP4, yani yeah,
Iko MP4, ilikuwa iko kwenye mfumo wa MP4.
ndio.
Ambao Kiingereza chake ndo nakuuliza mnahitaji hiyo mfumo? Eh?
Ndio.
Au kitaalamu, sorry, sio Kiingereza, kitaalamu mnahitaji. Hiyo unaposema mfumo MP4 kitaalamu ndo basi tumekuelewa.
Haya tuendelee.
Ehe, haya, okay. Ina ukubwa huo, iko kwenye mfumo huo unaosema MP4, si ndio eh?
Naam.
Na kwamba ulitumia dakika 15, si ndio?
Naam.
Haya, turudi sasa tena kituoni. Unisamee, nitaenda hivi kwa kadri utakavyokuwa unaelezea, sawa eh?
Naam.
Haya, turudi sasa kituoni. Alipokupa ile case number uliyoitaja ili ujaze kwenye hiyo PF145, sawa? Nini kikaendelea?
Baada ya kunipa reference ya kesi na kuijaza kwenye kielelezo DF,
Ndio.
alinielekeza nikamkabidhi mtunza vielelezo.
Ukamkabidhi nini?
Nikamkabidhi mtunza vielelezo kielelezo kile.
Kielelezo hicho.
Yes.
Na ulimkabidhi vipi hicho kielelezo? Unasema umeelekezwa ukamkabidhi mtunza kielelezo. Unaweza ukakumbuka ulimkabidhi mtunza kielelezo nani kama unakumbuka? Lakini
Ingawa mheshimiwa, again at the risk of sounding petty, shahidi amesema amepewa maelekezo akamkabidhi mtunza vielelezo. Hajasema kwamba alikwenda kumkabidhi, labda alikataa kutii maelekezo. Maana naona anaambiwa ulimkabidhi vipi? Hajasema kwamba aliyemkabidhi, yani hajasema kwamba alitekeleza yale maelekezo.
Concern yako ni nini hapo? Mheshimiwa Kibatala, concern yako ni ipi hapo?
Naam? He is being led. Those are leading questions. Kwa sababu hajasema kwamba, nafikiri nimeeleweka mheshimiwa.
Mheshimiwa Katuga, wewe unasemaje?
Mheshimiwa, anyway, ngoja niendelee tu kutafuna kila kinachotakiwa kutafuna. Okay, sasa shahidi, naomba niendelee mimi. Umepewa maelekezo Nilikuwa najaribu kupunguza vitu vingine ili tuende tu, niliamini tunaelewana.
Ni ungwana huo.
Basi kwa kuwa mheshimiwa umetoa nani, narudia tena. Haya, baada ya kupewa maelekezo ukamkabidhi mtunza kielelezo, shahidi ukafanya nini?
Baada ya kupokea maelezo yale, Mheshimiwa Hakimu, nilianza kwa mtunza vielelezo
Aha.
kwa ajili ya makabidhiano ya kielelezo kile. Na katika makabidhiano yale nilimsainisha PF 145.
Yeah.
145.
140.
Ambayo ilikuwa wapi shahidi? Yaani hiyo PF 145 uliomsainisha ilikuwa wapi?
PF ambayo nimeambatanisha na kile kielelezo.
Sasa shahidi, hebu tuambie kile kielelezo ulichokipakua, sawa?
Naam.
Amini hiyo ulipakua ukaweka kwenye hiyo flash na kwenda kukabidhi kule. Iambie mahakama dhumuni lake lilikuwa ni nini?
Mheshimiwa Hakimu, dhumuni la kupakua video ile na kuipeleka kwa mtunza vielelezo ni kwa ajili ya kwenda kufanyia uchunguzi wa kisayansi kwa wataalamu wa picha.
Okay. Sasa shahidi,
Endelea.
umekuwa ukisema unamfahamu huyo mtu anaitwa Tundu Antipas Lissu, si ndio?
Naam.
Labda iambie mahakama kuhusu kumtambua, yani kuhusu kutambua huyu mtu kama yupo, unaiomba nini mahakama?
Mrudie.
Nirudie swali. Umetuambia kwamba huyu mtu ulikuwa unamfahamu ukamwona kwenye hiyo nani video, si ndio?
Video. Naam.
Tunataka tujue kweli ulikuwa unamfahamu, unaiomba nini mahakama ili uithibitishie mahakama huyo mtu mimi namfahamu, kama yupo nitaweza kumuonyesha. Unaiomba nini mahakama?
Mheshimiwa Hakimu, mtoa maudhui kwenye video ile kwa kuwa nilikuwa namtambua na hata hapa mahakamani nimemuona. Kwa hiyo nilikuwa naomba nimtambulishe mtoa maudhui yale alikuwa ni huyu hapa.
Si sawa. Dopa identification.
Bwana Lissu sio umebeba, umemsaidia kuona vizuri. Haya. Basi tuendelee, tuendelee.
Okay. Sasa shahidi, tuendelee. Hiyo unayoita flash, si ndio?
Ndiyo.
Ulioipa alama unazozisema, si ndio?
Ndiyo.
Hebu iambie mahakama ukipewa nafasi ya hebu kwanza tusaidie hili. Ni lini tena ulikuja kuiona yani hii flash? Najaribu kuangalia maswali mengine ili nisije nikaambiwa ni lini, lakini Katika kutaka kujua baada ya kuwa umeikabidhi pale kwa mtunza kielezo mkasainishana, si ndio?
Ndio.
Hebu izungumzie hii flash kuhusu kuiona wewe yani tena baada ya kuwa umeikabidhi.
Mheshimiwa Hakimu, baada ya kuikabidhi flash ile kwa mtunza vielelezo na kumsainisha PF 145 mnamo tarehe 8 mwezi wa 4 kama sijakosea, 2025 nilijulishwa na kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SSP George kwamba niende ofisini kwake. Nilipofika ofisini kwake mheshimiwa, nilimkuta yuko na askari mwingine, akaniambia huyu ni mchunguzi wa video ambayo nilipeleka kwa mtunza vielelezo, hivyo anahitaji nimpatie nywila password kwa ajili ya yeye kuendelea na uchunguzi.
Ehe, nini sasa shahidi ukafanya? Umeambiwa anahitaji nywila, nini ukafanya?
Baada ya kunielekeza vile, nilimwandikia kwenye karatasi ile password ambayo niliencrypt kwenye ile flash disk.
Ehe, baada ya siku hiyo sasa nini tena? Yaani kuhusiana na hiyo flash kama uliwahi kuiona?
Mheshimiwa Hakimu, labda nikiona hapa mahakamani naweza nikaitambua.
Mimi sijakuuliza kama ukionyesha. Yaani swali langu ni kwamba mbali na hiyo kutoa nywila, kama uliwahi kuiona tena tangu ulivyo ikabidhi.
Yeah.
Ndio swali liko hapo, iambie mahakama.
Mheshimiwa Hakimu, sijawahi kuiona tena.
Sasa hebu iambie mahakama, ukipewa bahati ya yani kama ukipewa bahati ya kuoneshwa hiyo unayoita flash ulioweka hiyo picha mjongeo, iambie mahakama kama utaweza kuitambua, na kama utaweza kuitambua ni vitu gani vitakufanya ukiviona useme hii ndiyo ile niliyoiona.
Mheshimiwa Hakimu, vigezo ambavyo naweza vikanijulisha ile ndio yenyewe flash disk niliyoifanyia kazi mwanzo. Jambo la kwanza ni mwandiko wangu, majina yangu na sahihi, saini. Jambo jingine ni ile alama niliyoiwekea,
Alama gani?
alama ya DM niliyoiwekea.
Hivi ni DM ya leta gani? Yaani unaposema DM letters za aina gani? Yaani ya herufi gani?
DM ni capital letter.
Kingine? Na ulisema yenyewe ikoje hiyo flash?
Jambo jingine mheshimiwa ni ukubwa wa ile flash disk ambayo ni GB 8, rangi nyeupe, pamoja na jina lililokuwepo na jina lililoandikwa kwenye ile flash,
Ni jina gani hilo?
jina la Kioxia.
Hiki ni kibebeo sasa. Unasema kwenye hichi kibebeo ambacho ni flash pia utatambua nini ambacho uliweka kuhusiana na utambuzi wa ulichokiweka?
Ndani ya ile flash kuna picha mjongeo ambayo ina maneno Tundu Lissu uso kwa uso na watiania majimboni, no reform no election Japan.
Haya, hiyo video hiyo bila kuathiri, bila kuingia ndani, yani ukiona nini utasema hii ndio hiyo picha mjongeo. Mbali na hayo maneno, ukiona nini bila kuathiri kuingia ndani, maana ni document, huwezi kuingia into content, sawa eh? Yaani nataka niseme ukiona nini kwenye hiyo, ukiona nini kwenye hiyo picha mjongeo useme hii ndio.
Mheshimiwa Hakimu, nikimwona mtoa maudhui, nikiona mtoa maudhui wa ile video ambaye ni Tundu Antipas Lissu.
Ukimwona ambaye ni nani? Ehe.
Kwenye ile video nyuma kuna bendera, rangi za bendera zinaonekana.
Rangi za bendera gani?
Kuna bendera ya Chadema na rangi nyingine nitazitambua.
Okay. Haya. Nakurudisha tena nyuma shahidi, si ndio? Wewe umetuambia ni mtu wa doria mtandaoni, si ndio eh?
Ndio.
Tunataka tujikite kwenye hii picha mjongeo unaosema uliona na kuitolea taarifa, si ndio?
Ndio.
Hebu iambie mahakama sasa kuhusiana na hii picha kwenye kazi yako hiyo ya doria mtandaoni, unakumbuka nini? Au bado hujanielewa? Umetueleza vizuri hii video hii nani umeitoa YouTube, si ndio eh?
Ndio.
Sasa tunataka utuambie kuhusiana na hii picha mjongeo
Video.
kwenye hayo majukumu yako, unaiambia nini mahakama kuhusiana na hicho ulichokisema? Kuhusiana ukiwa yani kwenye doria mtandaoni, sio, unanielewa? Najaribu kukwepa hii masuala ya objection ya leading questions, si ndio eh? Basi nikuwekee hivi. Umetuambia kuhusiana unafanya doria mtandaoni kwenye mitandao mbalimbali, si ndio?
Ndio.
Na accounts si mbalimbali, si ndio?
Ndio.
Tunataka utuambie mbali na YouTube kama uliwahi kuio itakuwa leading. Na mheshimiwa, yaani najaribu kuliweka swali,
Mheshimiwa Hakimu, nimemuelewa wakili msomi alichokuwa ananiuliza kwamba mbali na video hiyo, ninachokumbuka mara baada ya kupakua video ile, nilibaini video ile kwenye baadhi ya vyombo vingine vya habari.
ulibaini kwenye vyombo gani na vilikuwa kwenye mtandao gani kama unakumbuka?
Baadhi ya vyombo nilivyovibaini ni Clouds Media,
Yenyewe habari yake ilikuwa wapi, kwenye mtandao gani?
ambapo habari hii walichapisha kwenye mtandao, kwenye ukurasa wao wa Instagram. Kuna chombo cha habari kinaitwa Arusha One Digital, nao walichapisha maudhui hayo
Arusha One Digital alichapisha kwenye mtandao gani wa kijamii?
kwenye ukurasa wao wa YouTube. Mtandao mwingine ni The Chanzo. The Chanzo. Yes, kwenye ukurasa wao wa YouTube. Na YouTube, ukurasa wa YouTube pia wa Mwanzo TV.
Pamoja na ukurasa wa Instagram wa Jambo TV nao walichapisha maudhui hayo.
Sasa hebu shahidi ikumbushe tena mahakama, umesema hiyo flash ulipeleka kwa madhumuni gani? Hebu ikumbushe.
Mheshimiwa Hakimu, flash hii yenye kielelezo hicho cha nilichokitem jina DM nilikiandaa kwa madhumuni ya kukipeleka maabara kwa ajili ya uchunguzi wa video ile.
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, baada ya shahidi wetu kuonyesha ana uwezo wa kutambua hicho alichokifanyia kazi, kwa maana ya hiyo flash disk na content yake, kwa maana ya maudhui ya kwenye picha hiyo aliyoifanyia kazi ambayo anasema aliipakua, lakini baada ya shahidi kusema kwamba alipakua kwa nia ya kupeleka kwa mtaalamu wa picha kwa ajili ya kufanyia uchunguzi, tunaomba shahidi huyu ushahidi wake uahirishwe mpaka pale ambapo mchunguzi atakapokuja kutoa ushahidi na kuleta kielelezo hicho, na shahidi huyu tumuite au tumrecall aje atuambie, niliposema haya nilimaanisha hiki, niliposema kile nimaanisha kile, kama kielelezo hicho kitapokelewa na huyo mtaalamu atakapotoa ushahidi. Mheshimiwa, maombi haya yapo chini ya kifungu cha 147 kifungu kidogo cha 5, 147 Mheshimiwa, kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya ushahidi. Hii ni sura ya sita, amini sura ya sita kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Najua marejeo ya 2023 yanaanza kufanya kazi tarehe 1 Julai. Kwa sasa hivi bado tuko marejeo ya 2022. Mheshimiwa, maombi yetu ndio yamelalia hapo kwamba tunaomba ushahidi wa shahidi huyu uahirishwe mpaka pale ambapo shahidi mwingine atatoa ushahidi wake, either partly or amalize, yeye ndo aweze kuwa rekodi. Lakini kwa sasa kwa sababu kuna ushahidi bado hajamaliza wa kuhusiana na
Inahitaji kupokelewa hata
huo ushahidi wa
hicho kinaweza kupokelewa
hicho kielelezo alichokifanyia kazi na kutuonyesha aliyoyaona na kutuambia haya au yale au hivi. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa ushahidi uahirishwe, tusubiri
Kwa hivyo nani amemwita huyo?
Kwanza mtaalamu huyo anaitwa mtaalamu wa picha aje atoe ushahidi wake.
Lakini reference ndio ya nini? Examination machine inaweza kuwa
Mimi ni matter of procedure. Nadhani shahidi anatokea anatakiwa atoe ushahidi amalize, awekwe under cross examination alafu re-examination.
Maliza nini?
Ndio utaratibu wa sheria ulivyo. We don't take witnesses and then call another witnesses, call another witnesses. In the process the record will be mixed up. Na sidhani kama kuna kifungu cha sheria kinachoruhusu shahidi atoe nusu alafu uite shahidi mwingine atoe nusu. Sidhani kama kuna kifungu cha sheria cha namna hiyo. Akisemi hivyo, akisemi hivyo.
Inaruhusu.
Lakini sio kumuita tena. Naomba
Ya, do that afu supplement.
Mr. nani endelee?
Tunafanya pamoja.
Nani? Jeremiah.
Fanya afu tunamalizia.
Mheshimiwa Hakimu, nimepewa ruhusa na seniors wangu Kibatala, Mzee Mughwai na Counsel Mpoki. Deferring of a witness inaruhusiwa kama alivyosema, lakini ni kwa mazingira. Ukisoma kile kifungu sio kitu ambacho kinafanyika at will, lazima kuwe na mazingira. Sasa hawa wenzetu wanafahamu, kuna kesi moja wanaitumia sana, kesi ya Mirzai na wenzake, maamuzi ya Court of Appeal, ambayo anasema mtu yoyote ambaye at one point in time ameshahusika na kielelezo anaweza akakitoa. Ipo decision ya Court of Appeal. Sasa shahidi kaeleza ushahidi mrefu sana kwamba hicho kielelezo kimeshapita kwenye mikono yake. Sasa hatujui ni kwa nini wenzetu wanasema awe deferred ili huyo mwingine aje atangulie yeye kutoa ushahidi alafu ndio yeye arudishwe tena. Deferring of a witness inaruhusiwa, lakini kuna mazingira, sio not always. Na katika mazingira haya tunasema kesi ya Court of Appeal ya Mirzai, nitaomba nipatie mahakama full citation, lakini it is a very known case, very common case kwenye admissibility of evidence. Court of Appeal walishasema. Kwa hiyo sioni sababu ya wao kumdefer shahidi huyu.